Utakaposoma kozi ya shipping, ajira nitaenda kupata moja kwa moja bandarini, kitu ambacho mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine sio kweli. Tunapozungumzia shipping, shipping ni pana sana. Leo hii tunapozungumzia sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji imekuwa attached ama integrated na system zingine za usafirishaji kama vile usafirishaji wa njia ya reli.
Mbilinge mbilinge amshamsha za finalist bado ni kubwa sana, and of course tupo hapa NIT as a student connect. Mimi naitwa MC Kevo, of course ninaye jamaa hapa, tupate naye mawili matatu. Mambo vipi mzee wangu?
Eh bwana, safi, kwema.
Safi, wanakuita nani, mwaka wangapi na unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Aliamini Sufian Ramadhani, ni mhitimu wa Bachelor Degree in Shipping and Port Logistics Management katika hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
Wow, kwa nini uliamua kupiga hiyo kozi mzee wangu na si kozi nyingine?
Kwanza kabisa niliamua kusoma Shipping and Port Logistics Management kwa lengo moja haswa. Baadaye nategemea kuja kuwa mtu ambaye nitajihusisha na hizi biashara za kimataifa.
Ah, okay, hongera sana.
Asante sana.
Sawa, kitu gani pengine ulikuwa hujui kuhusiana na kozi yako wakati unafika first year na ulipofika sasa ukaanza kuyagundua mema na mabaya ya kozi yako, unaweza ukatuambia?
Kwanza kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikasema moja kwa moja nilikuwa sivijui na kuna vingine nilikuwa navifahamu. Kwa bahati nzuri mimi nimetokea diploma. Kwa hiyo nilikuwa at least naelewa ni kitu gani ambacho kipo ndani ya hiyo shipping, ni kitu gani ambacho kinasomewa na ni kitu gani nitaenda kukutana nacho huko mtaani hata baada ya kumaliza. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema moja kwa moja sikukutana direct na vitu ambavyo labda maybe nilikuwa sivijui, lakini labda kwa hawa wanafunzi wapya kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa lazima wakutane navyo ama watakutana navyo ambavyo maybe huko nyuma hawakuambiwa. Kwa mfano wanafunzi ambao wanakuwa wanatoka form 6 moja kwa moja, kuna vitu ambavyo wanakuwa yani huku lazima watakuja kukutana navyo ambavyo hawakuambiwa maybe huko nyuma. Kwa mfano kuna baadhi ya vitu hauwezi kuambiwa mpaka uje wewe mwenyewe kujionea.
Mfano?
Mfano unakuta labda wanakuambia degree yako pekee haitoshi, lazima uwe na skills zingine za ziada ili kuweza kujitofautisha ama kuwa tofauti na wanafunzi wengine. Kumbuka sisi sio wa kwanza kusoma shipping, kuna shipping nyingi sana mtaani ambazo zimemaliza. Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa wewe unaenda kuwa tofauti na mwenzako? Kuna skills zingine unatakiwa kuwa nazo, degree pekee haikutoshi.
Sawa. Hapo hapo kwa wanafunzi kama ulivyoweza kuwagusia wanafunzi wa form 6 ambao wamemaliza wanakuja sasa as a first year, mwingine ni wa form 4 ndo anaenda kuanza certificate kama ulivyotuelezea wewe historia yako, pengine tunatamani kujua ni kipi anatakiwa afanye, don't do, do's and don't ambazo akiingia hapa NIT au akiingia chuo chochote kile katika kusoma kwake shahada yake.
Kwanza kabisa ningependa kumshauri mwanafunzi aliotoka form 6 I mean tunasema fresh from school. Kwanza kabisa ni vyema aje afate kitu ambacho amekitarget haswa, kwa maana ya kwamba ningeshauri hapo mwanafunzi wa form 6 ajikite zaidi kwenye kutafuta ama kuwa karibu na wale watu ambao wanajua. Kwa mfano utakuta leo hii kuna mwanafunzi anatoka diploma anakuja anaendelea na degree. Ni vyema akipata mtu wa namna hiyo aweze kukaa naye kwa karibu, aweze kumwelezea industry ipoje, lakini pia ajifunze skills ambazo zitamwezesha kuwa bora zaidi kulingana na hii career yake ambayo anaenda kusoma. Lakini sio tu hivyo, naweza nikasema kabla pia ya kuchagua kozi, mfano kama kozi yangu ya shipping hii, kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ni kozi ambayo kwanza inakuhitaji, yani inahitaji uwe na interest. Tunasema interest, lakini pia sio tu hivyo, lakini pia uwe tayari kujifunza mambo mapya ama vitu vingine vya ziada ambavyo vitakusaidia wewe kuwa competent zaidi, tofauti tu na hiyo kozi yako ya shipping.
Ah, okay, sawa. Pia tunatamani tujue leo, unamwambia Mtanzania, unamwambia mdogo wako pengine shipping, mtu anaweza kufanya kazi katika maeneo yapi? Kama ilivyo na uwanda mpana, mwingine anajua ni kwenye maji tu, mimi siwezi nikafanya kazi kwenye maji. Je, kuna taasisi, kuna makampuni anaweza kafanya nayo au ni kwenye maji tu kama tulivyoweza kueleza pale awali?
Of course swali zuri sana hilo. Watu wengi wanavyokuwa wanafahamu kwamba utakaposoma kozi ya shipping ajira nitaenda kupata moja kwa moja bandarini, kitu ambacho mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine sio kweli. Tunapozungumzia shipping, shipping ni pana sana. Leo hii tunapozungumzia sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji imekuwa attached ama integrated na system zingine za usafirishaji kama vile usafirishaji wa njia ya reli, lakini sio tu hivyo, usafiri wa barabara, ambapo hapo ndani yake kuna stakeholder, kuna wadau mbalimbali ambao sasa kwa namna moja ama nyingine wanahusika na ule mzigo moja kwa moja. Hapo lazima tutawagusia wadau wa sekta binafsi. Kuna wadau kama ICD, kuna warehouse, kuna logistics, kuna transport company, kuna clearing and forwarding company, umeona? Ni miongoni mwa watu ambao wapo direct na shipping moja kwa moja, sio tu bandarini kama watu wengi wanavyofikiri.
Okay.
Ndio.
Sawa, hongera sana.
Asante sana.
Pengine neno lako sasa la mwisho kwa NIT kama chuo kilichokujenga, lakini pia unawaambia nini wale form 6 ambao pia wanakuja labda NIT?
Kwanza kabisa ushauri wangu kwa NIT, ningependa kuwashauri kitu kimoja. Kwa mimi hapa, kwa muda ambao nimekaa, nimekuwa nikipiga story hata na jamaa zangu tofauti tofauti kuhusiana na labda ni vitu gani ambavyo unahisi vingetakiwa kuwepo NIT, especially kwa wanafunzi hao ambao wanakuja, at least mpaka anapomaliza awe ana angalau ile basics. Umeona? Kwa mfano let's say mwanafunzi leo hii anakuja kusoma logistics, ndio? Kwa upande wangu mimi nilikuwa na shauri at least mwanzoni pale, yani tuseme ile curriculum ile waiandae ama waidevelop in such a way kwamba leo hii mwanafunzi akija kuanza mwaka wa kwanza at least aanze na ile basics ya kujua hata angalau basi kuendesha gari, mpaka anamaliza chuo anakuwa at least anaondoka na skills nyingine ya ziada tofauti na kozi yake ile mama ambayo anakuwa amesoma. Lakini pia hapo hapo kwa upande sasa wa wanafunzi wengine hao ambao let's say ni fresh from school au form 6 sasa. Ushauri wangu mimi naweza nikasema safari ya chuo unaweza ukaona labda miaka 3 ni mingi sana, lakini actually miaka 3 sio mingi kiivo kama unavyofikiria. Hivyo basi ni vyema ukajikita kwenye kutafuta skills ambazo zitakufanya wewe uwe bora zaidi. Hapo kwenye skills hapo, tafuta sana soft skills kama vile matumizi ya kompyuta. Unakuta mwanafunzi yuko mwaka wa kwanza mpaka anamaliza mwaka wa tatu ajui, umeona? Lakini pia skills nyingine naweza nikasema kama hivyo, nenda katafute basic ya, kwa mfano labda basic, kajifunze udereva huko mtaani, jifunze udereva. Pia changamana na watu, tafuta networks, umeona? Tafuta kujuana na watu. Mwisho wa siku hata unapomaliza chuo isiwe tabu kwako wewe kuanza mmoja, ama unakuwa huelewi tena uanzie wapi. Umeona vitu kama hivyo.
Sawa, pengine unaweza ukatuambia wakati wewe unaendelea na maisha yako ya hapa chuo, uliconcentrate kusoma tu au kuna skills ambazo uliziapply zikasababisha kuweza kujipatia chochote kitu na kuendeleza maisha yako mengine mbali na chuo?
Kwanza kabisa wakati mimi nikiwa naendelea kusoma nilikuwa tu sio kwamba nimeconcentrate zaidi na darasani moja kwa moja kama watu wengi labda wanavyodhani. Hapana, nilikuwa najaribu kuingia mtaani kuona maisha mengine yanaendeleaje, especially kupitia skills ambazo nilikuwa nimezipata hapo awali huko chini, kutoka huko chini kama nilivyowaambia, nimetokea huko diploma. Kwa hiyo kuna baadhi ya skills ambazo tayari nilikuwa nishazi acquire ambazo zimenisaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza labda kujiingizia kipato, japokuwa sio kikubwa sana, lakini at least kinanisaidia kuendesha maisha ya chuo. Unakuta labda una skills kama hivyo, unajua kuendesha labda magari, unaweza ukaenda ICD kule ukafanikiwa kutoa magari, labda ukapeleka ukafanya delivery baada ya clearance nzima, ama wakati mwingine unaweza ukajiattach na kampuni nyingine huko ukawa unafanya nao kazi kupitia skills mbalimbali ambazo nimejifunza. Lakini sio hivyo tu, kuna skills zingine kama za kutumia kompyuta. Kupitia kompyuta nimeweza kujiingizia kipato pia, japokuwa sio kikubwa, lakini zimenisaidia kwa namna moja ama nyingine kunitengenezea experience, kuzidi kujua vitu vingi zaidi. Unakuta mtu leo hii anakupa research yake, unamwandalia, anakupa field report yake, unamtengenezea vizuri, mwisho wa siku unapata kipato ambacho kitakusaidia katika maisha ya chuo.
Sawa, unamshauri nini sasa yule mwanafunzi ambaye pengine anakuwa anasema tu mimi nikifika chuo ni kusoma na nitatumia na bumu labda na hela ya mzazi without any skills kama hizo ambazo wewe pengine zilikuwa zinakusaidia kuingiza chochote kitu?
Kwanza kabisa, kama kuna mwanafunzi anawaza kuja kufanya hivyo, naweza nikasema labda cha kumshauri inabidi akae chini tena afikirie kuhusiana na hicho kitu ambacho anakuwa anakiwaza. Tunasema ile hela ya bumu ile ukiwa haujawahi kuipata unaweza kuona ni hela nyingi sana, Of course ni hela nyingi, hatukatai, lakini ile ile boom ukitumia pia vizuri itakusaidia wewe kuweza kupata hizo skills ambazo zitakujenga baadaye kuja kuwa mtu fulani hivi ambaye uko competent zaidi kuhusiana na hicho kitu ambacho wewe unakisomea. Tafuta zaidi zile skills ambazo zitakufanya wewe kwa namna moja ama nyingine uweze kuwa mzuri zaidi mbeleni, hata kama ikitokea kesho na kesho kutwa unaambiwa bwana kuna labda let's say kuna kazi sehemu fulani, unakuwa uko tayari kwa kwenda kuifanya ile kazi. Sio tena unaanza kuhangaika bwana, unaanza sasa kutafuta ile bwana, mimi nitaanzia wapi sijui nini, umeona. Kingine kikubwa cha kuwashauri, wajiepushe sana na makundi ya vijana ama watu ambao hawawi direct ama hawasupport ile career yao, umeona. Utakuta labda kuna yale makundi labda ya viwanja tunasema, unakuta viwanja leo hii wapo kiwanja fulani, kesho wapo kiwanja fulani, weekend fulani wameenda wapi. Hayo makundi kwa namna moja ama nyingine hayawezi kukujenga, umeona. Makundi kama hayo kwangu mimi siwashauri sana. Yes.
Okay, shukrani sana, tunashukuru bana, tukaona mtaalamu anakuita.
Aliamini Sufiani Ramadhani.
Okay, bye bye.